Mapenzi ya siku hizi ni kama Air Force, ukimaliza air unaanza kuiforce. Mapenzi ya siku hizi ni kama kiatu, juu wanaume wanatafuta Balenciaga, wanawake wanatafuta wanaume wako na jag.
Hey, vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo unachokipenda, kitengo unachokidhamini, street zetu. Makinika usikie wanasemaje leo kwenye street ya Kiriri University. Yaani kwenye street ya Kiriri University hapa maeneo ya Mwihoko.
Vivi.
Mambo vipi?
Poa poa.
Hapo sawa, karibu kwenye GumzoNaEtii. Leo maswali ni very very simple ama cheap. Like kama dunia inaisha kesho. Vitu tatu nafaa kushughulikia leo hii now that dunia inaisha kesho inaweza kuwa ni gani?
Si kukula. Ah, juu alafu hata naokoka pia.
Hujaokoka.
Naokoka na alafu nini ingine nitafanya? Ah, hiyo ya tatu ni gani? Hiyo ya tatu ni wewe unaweza fanya gani? Hiyo ya tatu.
Mimi nataka nisikie reaction ya kwako. Yeah.
Hiyo kuokoka sana iko sawa?
Iko sawa.
Ni hivyo. Hizo mbili ziko sawa.
Sawa, sawa. Hapo sawa. Kati ya moyo na akili gani unatumianga sana ku make decisions zako?
Ni akili.
Mbona?
Akili. Akili, yeah, akili mtu wangu. Juu ya akili mtu wangu. Akili sana.
Akili, akili na akili.
Eh, akili na juu ni akili.
How do you deal with stressful environment?
And I listen to music. Yeah.
Hapo sawa. Nashukuru sana kwa kusema na Gumzo.
Yeah.
Si tumalize na tongue twister. Ni very simple.
Ah, hiyo.
Mimi naweza, wewe ni dem, najua niko sure uko sharp. Sikia tu. Nasema I saw Susie sitting in the shoe shine shop. Try. Give a try.
Once more.
Nirudie.
Tena.
I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
Shoeshine.
Joyce.
Salome.
Gloria.
Gladys.
Naam. Asanteni sana, karibu kwenye GumzoNaEtii. Na leo nauliza very simple questions. Ndio make decisions zako, si tuna make ma decisions.
Fikiria haraka.
Mi nasikiza moyo juu moyo is everything. Yeah.
Mbona una feel like
Like
akili kwanza ikae kando, unasikiza moyo sio?
Eh, mi nasikizanga moyo.
Si akili.
Eh, si akili.
Mbona?
As in, I don't know the reasons, but nasikizanga moyo. Yeah.
Nice. How do you deal with stressful environment?
Stressful as in?
Stressful environment, maybe kuna kitu kinakukera hapo either shule, how do you deal with that?
As in, mi nafanyanga kunyamaza when I'm silent. Obviously something wrong. Juu nakuanga talkative sana. Yeah.
Na mi nikiwa na stress vile nacope ama?
Yeah, unacope na stressful environment.
Ah, mimi huimba, najipatanga tu nimeimba ama niko tu kwa barabara na dance upuzi tu.
Yeah.
Eh, nitasahau.
Hapo sawa.
Mi nasikiza ngoma, loud music. Yeah, ile loud kabisa mpaka ukiwa pakando unasikia. Inani cool.
Hapo sawa.
Mi niko na stress napenda kukula na kula sana. Then kama mtu amenikasirisha kama sitaki kumjibu na kunywa maji then simezi inakaa kwa mdomo ndo nisiongee hivyo.
Sawa sawa. Hii swali pengine inakaa somehow crazy, lakini I just want us to imagine kama dunia, ikiwa dunia inaisha kesho, vitu tatu vya dharura ambavyo unashughulikia leo hii. Moja ama uko na mbili ama zote tatu?
Mi kitu ya kwanza, as in, iishe leo ama kesho? Nani, okay.
Kesho unafaa kufanya leo nini? Vitu tatu vya dharura.
Kesho. Okay, fine. Niko na resources. Kwanza naweza fanya mamangu akuwe proud sana. Yeah, that woman. Then
By doing what?
Mimi by the way naweza fulfill dream yangu. Napenda kuexplore sana. By kesho, hiyo time ni kidogo, but naweza make sure nimetravel nikaenda tu mahali. Napenda kuexplore. Then ya mwisho I got a man. Siwezi mwacha nje huyo. Okay. Si confession.
Ujibambe ya mwisho.
Naweza jibamba ya mwisho obviously.
Mi kitu ya kwanza naweza apologize kwa parents wangu. Najua kuna shit tumefanya mingi. Alafu second naweza ni spend tu time na mtu wangu, nikae tu ni spend. Juu nampenda so
At least ya mwisho.
Nini ingine? Na kuenjoy tu maisha, hata sijui naweza enjoy aje.
Pia me I would do the same. I got a man, not a boy. So I would take him sijui road trip yenye haina mwisho, hatuna destination hiyo specific destination.
Mpaka mahali dunia itaishia.
Tunaenda tu na kukuwe na chakula, food na drinks, kila kitu. Yeah, tunaenda tu hadi mahali dunia itaishia. Hapo tu.
So funny.
For me, in case dunia inaisha kesho, ya kwanza naomba Mungu msamaha, ya pili naomba wenye nilikosea msamaha, ya tatu na spend time with my family, especially my mom. Yeah, my mom ndo kila kitu kwangu, so huyo ndo mwenye naweza spend time yote na yeye.
Mbona yako inakaa reasonable?
Awesome. Kuna kitu umesahau?
Walai. Hiyo ya kuomba Mungu msamaha.
Anakaa reasonable sana na tushinda nini?
Hapo sawa.
Hiyo ya kuomba Mungu msamaha na madhe.
Yeah, wazee mko na vibe sana.
Mungu nisameheni
Tunaweza maliza na tongue twister. Ni very simple. Unajua nyinyi madem mko sharp, mtaiweza. Kama nitaweza mbona nyinyi msi. Inasema I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
Eh? I saw?
I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
Susi ni jina mtu.
I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
Umeweza.
I saw sushi sitting in the
Ebu pardon, kitu umesema.
I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
I saw Susie sitting in a shoes and shop.
Thank you, thank you. Wanakuita nani?
Wananiita Jamaica.
Jamaica ni jina la kwako?
Eh, ni jina la kwangu la nyumbani.
Aha.
Eh.
Hapo sawa, karibu kwenye Gumzo. Na leo maswali leo ni very simple. Swali la kwanza kabisa. Kama dunia inaisha kesho, vitu tatu vya dharura utashughulikia leo hii ni gani?
Kwanza ningefika kwa mokoro. Kwanza nimwambie goodbye, alafu nifike kwa bibi na kutoka hapo mimi nitafika kwanza supermarket, kwanza nijiwakilishe na chakula kwanza kule. Nichangamke kimimi. Eh.
Sawa sawa. Kati ya akili na moyo unatumianga gani ku make decisions sana?
Mi naona moyo iko fiti kwa sababu unajua kwanza kwa biology moyo inakuanga na nguvu sana kwa sababu kutoka kuzaliwa imekuwa ikipump ikipump, so kusema kuisikiza inakuwa na decision fiti sana. Roho iko fiti.
Hapo sawa.
Eh.
Tumalize na tongue twister. Anasema I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
I saw Sisi sitting in the shoe shine shop. Iko.
Sawa sawa. Wanakuita nani?
Ah, naitwa Vila.
Ehe. Vile mambo vipi?
Mambo iko poa sana. Iko fiti.
Wanasema fresh barida, sio?
Iko fresh barida.
Hapo sawa, karibu kwenye GumzoNaEtii.
Okay.
Leo maswali ni fresh kabisa, very simple. Ikiwa dunia inaisha kesho, mambo matatu utayashughulikia leo ya dharura.
Okay. Kutumia pesa kwanza iishe. Nini ingine? Hata sijui kitu ingine, pesa tu iishe.
Pesa iishe.
Mali yenye niko nayo kidogo iishe. Nifanye vitu nimetamani kufanya. Yeah, hivyo tu. Kuna vitu kitu ingine.
Hapo sawa. Kati ya akili na moyo, gani unatumia sana ku make decisions za kwako?
Akili, akili mtu wangu. Akili.
Usikizi mambo na emotions na nini?
Emotions sahi hapana. Akili.
Akili. Hapo sawa. I saw Susie sitting in the shoe shine shop. Jaribu.
Ati I saw Susie sitting in the shoe shine shop.
Hapo sasa haraka haraka umeiweza.
Okay, I saw Susie. I know, eh?
Kevo Genius. I am a spoken word artist, songwriter, actor, naweza fanya stand up comedy.
Hapo sawa, inafurahisha sana.
Na bado na hustle.
So wanakupata kwenye unapiga hustle pia huko.
Nauzanga nguo za motuba, ma pull neck, chiffon, t-shirt, vitu zote mnaonanga juu nauzanga mimi.
Hapo sawa. So wanakupata wapi kwenye mitandao hivyo?
YouTube at Kevo Genius KE, IG Kevo Genius KE, Facebook hivyo tu Kevo Genius KE, Na bado WhatsApp, you can search me.
Namba utawapatia. So Joel msee wa spoken word. Kuna kamstari kamoja kamoto utawapatia tu hivi kama intro watambue.
Acha niwapigie ya mapenzi ya siku hizi. Mapenzi ya siku hizi ni kama Air Force, ukimaliza air unaanza kuiforce. Mapenzi ya siku hizi ni kama kiatu. Juu wanaume wanatafuta Balenciaga, wanawake wanatafuta wanaume wako na Jaguar na wanasahau wanaume wenye huvaa safari boot, gumboot, they all look handsome. Mapenzi ya siku hizi unaambia dem good morning, anakukumbuka jioni kama curtain. Saa zingine hiyo message haizi attain, inabidi una delete hiyo number, una delete hiyo chat na unaanza ku create your own chat bali utatoa dem mwingine. Mapenzi ya siku hizi, mwanamke anaweza acha mwanaume ako na vision, ende mwanaume ako na television, alafu akuje kuona mwanaume mwenye ako na vision kwa hiyo television. Mapenzi ya siku hizi, unaambia dem meat, anasema ako allergic na nyama. Mapenzi ya siku hizi, mwingine anaumwa grey, mwingine anaumwa blue, mwingine anaambia venye ako busy, mwingine anaambia venye ako free. Mapenzi ya siku hizi hatu force, hatu emphasize, tuna move on.
Moto sana, moto moto.
Mapenzi ya siku hizi, mapenzi ya siku hizi ukiachwa, unaamka asubuhi, unaoga na unarudi soko. And if you have to date, date nyuki. Mse mwenye utaita honey.
Na karibu sana kwenye GumzoNaEtii. Tutaorganize interview nyingine mambo mbaya, alafu itakuwa sawa. Leo tunauliza maswali tu very simple, interesting. Kama dunia inaisha kesho, vitu tatu utachangamkia leo ni gani?
Manzi, chakula na kulala. Tuamkie heaven ama ni hivyo tu jamani. Tuamkie.
It was, I saw Susie sitting in the shoeshine shop.
I saw so sitting on the suicide shop.
Naitwa Samba.
Ehe. Mwako vipi?
Ah, mwoko iko sawa.
Ehe. Hapo sawa kabisa. Karibu kwenye GumzoNaEtii. Maswali leo ni fresh sana tena simple sana, sio? Kama dunia inaisha kesho, mfano tu usishtuke. Ikiwa dunia inaisha kesho, vitu tatu utachangamkia za dharura tatu.
Lazima nimalize chakula nilikuwa nayo kawa ni kwa sufuria. Ya pili, kama nilikuwa na pesa lazima nimalize. Ya tatu, lazima nitafute mamangu tuongee mara ya mwisho mwisho. You know, you never know. Yeah.
Okay, hapo sawa, inafurahisha sana. How do you deal with stressful environment?
I ignore a lot of things. Yeah, because kama siwezi change, I just ignore.
Yeah.
Yeah, that's how I deal with my stress.
The stressful environment.
Yes.
Man.
Naitwa Steve.
Uh-huh.
Mi hufanya boda, nafanyanga gypsum.
Uh-huh.
Hiyo ndio kazi yangu.
Hapo sawa. Na in case mtu wa huko Mwihoko anakuona for the first time, maybe anaweza kukupata wapi ndio akupatie job?
Mi naishi hapa Kizito.
Namba ya simu ama Facebook?
Namba ya simu, mi ukinipata niko Facebook, Zanste Interiors, utanipata pale. TikTok bado niko, YouTube niko, Zanste Interiors.
Hapo sawa, endelea kusupport mtu wa power pale. Karibu sana kwenye GumzoNaEtii, na leo nauliza very simple questions. Ikiwa dunia inaisha kesho, usistuke, pengine haishi lakini pengine kunaweza kuwa na uwezekano huo. Ni vitu tatu gani za dharura utashughulikia leo?
Nikiwa na pesa ama nikiwa hapa hivi hivi niko.
Hivyo hivyo tu ulivyo tu. Yaani umekuwa tu na ile information kesho dunia inaisha. Unafaa kushughulikia vitu tatu za dharura. Ni gani hiyo?
Kitu cha kwanza, nakula pesa yangu yote leo. Nakula pesa yangu yote leo. Alafu ngumu ya pili. Ya pili ni gani sasa? Tuseme nawapatanisha sasa tuseme kama gani? Napatanisha familia yangu yote. Unajua kama mwanaume kwa familia mingi, napatanisha wote wote mahali pamoja. Alafu maybe sasa sherehe. Napiga sherehe mpaka iishe.
Hakuna mambo na kutubu hivi ama kuomba Mungu msamaha?
Karibu nisahau. Naomba Allah tu. Lakini si mimi huomba. Naomba Allah tu.
Hapo sawa.
Anisamee. Nikifika niwe safi.
Hapo sawa bro, naomba tumalize na tongue twister moja simple. Najua itakutatiza. Mimi ndaiwahi tu hapa. Inasema I saw Susie sitting in the shoeshine shop.
Rudia.
I saw Susie sitting in the shoeshine shop.
I saw Susie sitting in a shopping so.
Yeah, come on, subscribe, like,
Yeah, we love you guys. We love you.
Amazing.
Fun.
Nimeshukuru sana.
Poa.